Shalom mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ninakualika tena katika kipindi kizuri ukipendacho, kipindi cha familia. Somo la leo nitazungumza juu ya ubaguzi wa watoto katika familia, na somo letu limejengwa kutoka katika kitabu cha Mwanzo 25, 26 na 27. Ninasoma Mwanzo 25 na lile fungu la 27. Neno la Mungu linasema, watoto wakakua, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Tunaona juu ya hawa watoto ambao walikuwa ni mapacha, watoto wa Isaka na mkewe Rebeka walichelewa kupata watoto. Hatimaye Mungu akawabariki kuwapatia watoto wawili wa kiume ambao ni mapacha, Esau akiwa mzaliwa wa kwanza katika ule umapacha wao na Yakobo mzaliwa wa pili. Sasa Esau yeye alikuwa mwindaji, na hivyo anapowinda anamletea baba yake mawindo, baba anakula anafurahi. Kwa hiyo baba akampenda huyu kijana ambaye kwake ana faida. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yakobo alikuwa mtulivu, alikuwa anakaa hemani na mama yake, na hivyo alikuwa anamsaidia kazi za nyumbani. Mama naye akampenda kijana wake Yakobo. Kwa hiyo watoto wale, kila mtoto alipendwa na mzazi mmoja. Kama matokeo ya watoto hawa kupendwa na kila mzazi mtoto wake, kulikuwa na ubaguzi, na tunajua habari ya hiki kisa. Wakati ulipofika wa Esau kubarikiwa, mama aliposikia hiyo siri, alimuita mtoto wake anayempenda Yakobo na akamuibia hiyo siri. Na tunafahamu ya kwamba Yakobo alibarikiwa mbadala wa Esau bila Yakobo kujua, ingawaje alishtukia hilo dili. Sasa basi, somo letu la leo nataka kuzungumza nini? Ninataka kuongea juu ya mambo haya tunayoyafanya katika familia ambayo yanaleta majuto makubwa kwa watoto wetu na kwetu sisi pia. Kama matokeo ya ubaguzi walioufanya wale wazazi, Rebeka alifariki bila kuzikwa na mtoto wake kipenzi Yakobo. Maana tulijua ya kwamba tunajua Yakobo alikimbia na alienda kwa mjomba wake Labani. Na hivyo wakati anafariki hatusomi mahali ambapo alirudi. Kumbuka ya kwamba ndugu yake alikuwa anatafuta kumuua kwa kuwa alimuibia mbaraka wake wa mzaliwa wa kwanza. Katika maisha yetu ya familia, wazazi wengi tunafanya makosa kama hayo pia. Na kwa kufanya makosa kama hayo, inatokea kwamba tunaleta chuki kwa watoto wetu. Familia nyingine ambayo ilifanya hivyo ni Yakobo pia. Yakobo wazazi wake walifanya hivyo, na yeye katika utu uzima wake alifanya hivyo kwa watoto wake Benjamin na Yusufu. Kama matokeo ya kumpenda Yusufu na Benjamin kuliko wale watoto wengine kina Ruben. Kina Ruben walimchukia sana Yusufu kiasi cha kutamani kumuua, na hivyo akauzwa utumwani. Lakini aliyesababisha hivyo ni mzazi Yakobo, alimpenda mno Yusufu kuliko wengine. Katika maisha yetu ya sasa, wazazi wengi katika familia tunafanya hayo mambo. Inatokea ya kwamba una watoto zaidi ya mmoja na watoto hawafanani tabia. Na hii tumeona hata katika hawa mapacha Esau na Yakobo hawakufanana tabia, ingawaje walizaliwa siku moja, lakini hawakufanana. Kila mtu alikuwa na tabia yake. Na hivyo na wewe mpendwa mtazamaji wangu, ikiwa una watoto wana tabia tofauti, usiwabague eti kwa sababu huyu mmoja ni anafanya vile unavyotaka wewe na huyu mmoja hafanyi unavyotaka. Au mmoja ana akili sana darasani, mwingine hana akili. Au mwingine amefanikiwa sana kimaisha, mwingine hakufanikiwa. Na hapa nizungumze na wazazi ambao watoto wenu wameoa au wameolewa. Inatokea kwamba mna mabinti zaidi ya mmoja au mna mabinti wawili basi, na hao mabinti wawili wameolewa na waume wenye uwezo tofauti. Mmoja ana uwezo mkubwa sana na mwingine ana uwezo mdogo wa kawaida, maana hata vidole vyetu havilingani. Sasa kinachotokea, wakwelima hawa wanapokuja nyumbani kuwasalimu, huyu mkwe mwenye pesa ananyenyekewa kama mfalme ameingia. Jogoo lile kubwa kubwa la akiba la mbegu linachinjwa, Na ikitokea kwamba yule asiye na pesa yupo, anaamrishwa hata kama yeye ndiye mkubwa, anaamrishwa amtumikie huyu mdogo kwa sababu ana pesa. Utaambiwa hivi, humuoni mwenzako, nenda kampokee. Hata anapotaka kushika kama ni kijijini apasue kuni, anaambiwa hapana, we msaidie mwenzako apasue kuni. Na hivyo yule mwingine anakuwa mnyonge. Si hivyo tu, hata watoto wenu pia, wale mabinti zenu wanajisikia vibaya. Hao wote ni watoto wenu, hakuna sababu ya kuwabagua, wote ni wa kwenu. Na usisahau ya kwamba unayemwona maskini wa leo atakuwa tajiri wa kesho, na yule unayemwona tajiri wa leo atakuwa maskini wa kesho. Mungu ndivyo afanyavyo kadri anavyopenda yeye. Anamuinua huyu na kumshusha huyu kwa wakati anaopenda. Nikuombe mpendwa msikilizaji, usiwabague watoto. Hata kama inatokea mtoto mmoja anawatunza kuliko mwingine, bado ni watoto wenu, msiwabague. Na hapa nizungumze na akina mama mkwe. Sisi kuna akina mama mkwe wanaofanya ndoa za watoto wao ziwe chungu. Tuna kisa kizuri kinachopatikana katika kitabu cha Ruth. Tunafahamu Ruth na mume wake walikimbia njaa, wakaenda kukaa katika nchi ya Moabu ugenini. Huyu mama alienda katika ile nchi, Naomi, yeye na mume wake na vijana wake. Alipofika katika ile nchi ya ugeni, vijana wake wakaoa, maana vijana wake walikuwa wawili, Malon na Kilion. Bahati mbaya mume wake akafariki. Kama anamuona akafarijika kwamba haina shida, nina watoto wangu wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili hawa, ina maana wale vijana wake na wake zao. Lakini mpendwa, na wale vijana wawili nao pia wakalala mauti. Naomi akatafakari, katika nchi ya ugeni Moabu anafanya nini? Akaamua arudi katika nchi yao Israeli. Na hivyo akawaambia wale wakwe zake Ruth na Zilpa kwamba warudi mpaka katika nchi yao. Lakini hiki walichosema wale watoto kinanishangaza sana, wale mabinti wawili. Naomba nikusomee mpendwa msikilizaji na mtazamaji maneno haya ambayo hawa mabinti walisema. Orpa, samahani, ni Orpa na Ruth. Ninasoma neno hili katika Ruth 1, ninasoma fungu la 8. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana nami? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe wa zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu. Kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe. Lakini Ruthi akaambatana naye, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa mimi, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Wow. Naomi alikuwa ni mwanamke kielelezo kwetu leo, mwanamke mwema, mama aliyewapenda watoto wake. Na hivyo tunafahamu habari ya hiki kisa. Ruth akafuatana na Naomi mpaka katika mji ule Israeli, akarudi na akamtakia mema.
Binti huyu anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, ni kifo tu ndiye kitatutenga. Hakukubali kurudi, alienda naye, na alipofika kule alimtakia mema. Yeye ndiye alimuelekeza namna gani anaweza akapata mume, na tunafahamu mwisho mzuri wa Ruth ya kwamba baadaye akaolewa na jamaa ya ukoo wa mume wa Naomi, na hivyo akazaa mtoto. Yeye ndiye bibi yake Mfalme Daudi, maana yeye ndiye bibi wa Yese, ambaye Yese ni baba wa Mfalme Daudi, na tunajua ukoo wa Yesu umepita hapo. Mpendwa, kuna akina mama mkwe wengi sana wameleta majuto na vilio, wamevunja ndoa za watoto wao. Ni mashtaka kwa watoto kila siku. Unamnena binti wa watu vibaya kila siku. Nataka nikwambie neno hili. Furaha ya kijana wako iko kwa huyo mkewe. Unapomuharasi mkewe, unamuharasi kijana wako, kwa kuwa hatakuwa na amani. Unapowatembelea hao watoto, huyo ni mtoto wako. Ukikuta kuna jambo halipendezi, mwambie kama ambavyo ungemwambia binti yako. Usimgombeze bila sababu. Uwe na shukurani. Akikupa chakula mshukuru, akikupa zawadi mshukuru. Mshukuru na umpende, msaidie kujenga mji wake. Unajua, ikiwa utamchukia binti aliyeolewa kwako, ikiwa na wewe una mabinti, ina maana unamuomba Mungu kijanja bila wewe kujua, ili na mama mkwe wa kule na yeye akufanyie hivyo mtoto wako. Binti aliyeolewa kwako ni binti yako. Kijana aliyeoa kwako ni kijana wako. Hebu hawa walioolewa kwetu na wale waliooa kwetu tuwapende kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sisi ni familia moja, na kwa kuwa ni familia moja, ni ukoo mmoja, tupendane ili familia zistawi. Ikiwa hawa watoto watapata mapenzi kutoka kwetu, itakuwa rahisi kwetu kuwalea. Na usisahau ya kwamba malezi hayaishii kijana anapooa na binti anapoolewa. Malezi ni ya kudumu, na hivyo hata wale waliooa na kuolewa, endelea kuwalea, endelea kuwapenda. Hebu nikuombe wewe mama mkwe, ambaye binti akikupikia samaki, akikupa mkiani unataka kichwa, akikupa kichwa unataka mkiani. Yaani hakuna jema lolote atafanya huyo binti, wewe utaliona. Hakuna mwanadamu asiyekosea. Ikiwa anakosea, mwelekeze namna ya kuishi, mwelekeze, msaidie, lakini isifike mahali ukamchukia mpaka mwenyewe akajua. Unamnena vibaya kwa watu na mwenyewe atasikia. Mnene vizuri. Na ninyi wamama ambao mabinti zenu wameolewa, saidieni kujenga mji wa watoto wenu. Usimchombeze maneno ambayo yatavunja ndoa yake. Usimsaidie kuchukia wakwe zake. Anapokuletea mashtaka ya wakwe zake, msaidie, mwambie a, nenda kamwambie hayo maneno yeye mwenyewe. Msaidie ili awapende wakwe zake. Kuna namna wamama tunafanya mabinti zetu wanachukia wakwe zao. Binti yako anakuletea mashtaka, amekosana labda na mama mkwe na anakimbilia kwenu, usimpokee. Labda kama ni mkoani, alale siku hiyo, kesho yake arudi kwa mumewe akapatane, aende kwa mama yake akapatane naye. Ikiwa utakuwa unamkubalia kila anachosema, itakuwa ni vigumu kumsaidia, na huyo binti itakuwa rahisi sana kuvunja ndoa yake. Kinachotakiwa ni kusaidia watoto wetu ili waishi kwa furaha. Na wewe ambaye mkwelima wako hana